Wazazi wenzangu, njooni hapa. Tunashtakiwa. Kwa yeye anakuwa ashaandaliwa na vita na mtoto wako. Fika tu pale ukimpokea tu, karibu mkwe. Headline yako umewekwa hapo katikati kama punching bag, kwa sababu we hujui kosa lako. Sio shida nyinyi wawili, huyo wa katikati huyo aliounganisha huyo mtoto mtu huyo aliounganisha hapo katikati huyo mtoto wako wa kiume ametoa taarifa zako kwa mke mtarajiwa. Upo
Shosti Tusemezane.
Jamani, wazazi wenzangu, njooni hapa. Wewe unashangaa mtoto wako akioa tu mkweo unaingia naye vita. Unajua kwa nini? Tunashtakiwa. Yaani watoto wetu wa kiume wanatushtaki huko. Kwa hiyo kabla hajawa mkwe wako anakuwa ashashtaki. Ashashtaki madhaifu yako, ashashtaki umpendi mtoto, ashashtaki yani madukuduku ile ukimgombeza anasema unajua bibi mkubwa anazingua sana, anamwambia girlfriend mtu. Ukimkataza kitu, unajua mimi sipatani na bibi mkubwa, kwa hiyo yeye anakuwa ashaandaliwa na vita na mtoto wako. Yaani hawezi kuingia tu nyumbani kwako ana vita na wewe kabla hajaandaliwa. Anakuwa ameshaandaliwa kisaikolojia na mtoto wako. Wewe kama tu akiwa wapenzi, kama huyo kaka anakaa hapo nyumbani, yaani kama kipindi cha relationships wenyewe kabla hajaomba ruhusa ya nyumbani anaomba ruhusa ya girlfriend. Yaani wewe mama ukisema haya wewe nenda, lakini girlfriend akisema hapana usiende, haendi. Wewe unategemea kwamba wewe akiingia kwenye hiyo nyumba kwa nini asiwe na vita na wewe? Anakuwa na vita na wewe kwa sababu yule mtoto wako wa kiume amepeleka story yake ya kuonewa. Ananizingua bwana, bi mkubwa anazingua. Umeona? Lakini yeye hasemi kwa nini yeye wewe bi mkubwa anamzingua. Yaani yeye hasemi upande mwingine kwamba bwana mimi niliambiwa nifanye hivi sijafanya, yeye hasemi. Kwa hiyo unajikuta yeye mama umeshawekwa, yani ukifika tu pale ukimpokea tu karibu mkwe. Headline yako anayo tayari, huyu bibi mkubwa ni mzinguaji. Nimekaa hapa nimewaza kwamba tunashtakiwa bwana na watoto wetu wa kiume. Kwa hao wakwe wanatushtaki, yani ndio maana unakuwa na vita. Wewe umewekwa hapo katikati kama punching bag kwa sababu wewe hujui kosa lako. Ndio maana ukija ukisema tu kitu unaonekana mbaya, unashangaa mbona mimi sina shida na huyu mkwe wangu, mbona mkwe wangu ana attitude hivi? Sio shida nyinyi wawili, huyo wa katikati huyo aliounganisha huyo mtoto mtu huyo aliounganisha hapo katikati huyo. Ukae vizuri na watoto, tukae vizuri na watoto wetu wa kiume, tuwaulize wamepeleka taarifa gani kwa hao wake za, I mean, wa girlfriends wake au huyo mke wake. Yaani hiyo taarifa gani aliyoipeleka ili na wewe ujue. Kwa sababu yeye akija akikuhadisia kuhusu girlfriend wake, anakuambia tu mama nimempenda, ni girlfriend wangu mzuri. Wewe mama watu unampokea, unajua mwanaume wa watu, I mean mtoto wako amekua saizi anataka kuoa, kwa hiyo unampokea kwa moyo mkunjufu. He, shoga, wewe huko taarifa yako ilipofika. Mimi nimewaza kwamba muda mwingi hata sisi ambao watu mmeolewa, taarifa za mama wako mlikuwa mmeshaambiwa kabla hujatia kambi. Kwa hiyo taarifa zako wewe mama mkwe wa sasa hizi mwenye kijana, taarifa zako zimeenda. Yaani kama ulivyoambiwa za mumeo alivyokuambia kuhusu mamake, ndio hivyo hivyo mtoto wako wa kiume ametoa taarifa zako kwa mke mtarajiwa. Upo.
Shosti Tusemezane.